Ujambo hapo ulipo, nina wingi wa matumaini kwamba umekuwa na weekend njema. Karibu katika habari zetu za adhuhuri katika MBCI Television. Mtangazaji mwenza anaitwa Gladys Oduor, mimi naitwa Paul Kagi. Wanasiasa katika kaunti ya Nakuru wamewahimiza wanawake kujitokeza na kutafuta nafasi za uongozi ili waweze kujihusisha kwenye miradi ya umma kwa manufaa ya kaunti hii, kama anavyoripoti Mutua Kisali.
Wakizungumza katika hafla ya maombi ya shukrani mjini Gilgil, viongozi hao wamewataka wanawake wa kaunti ya Nakuru kujitosa katika siasa pasi na uoga.
Sisi ndio chama ambacho kitatoa magavana wanawake wa kwanza. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo tunajivunia sana. Maseneta wa kwanza ambao watatoka kwa chama cha Jubilee. Kwa hivyo tunaangalia uongozi hata kwa zile nafasi za constituency. Katika bunge hii ya 11 kulikuwa na akina mama 16 ambao walikuwa wamechaguliwa kama wabunge. Kati ya hao 15 walikuwa wa chama cha Jubilee. Kwa hivyo sasa wameteua tayari 22 kwa constituency 22. Na nafikiri tukiendelea hii namba ama hizi takwimu zitaenda zikikua afadhali na zikiongezeka. Uongozi wa akina mama nafikiri rais wetu ameonyesha hata kutoka kwa cabinet yake amewapatia nyadhifa ambazo hazikuwa zinapatiwa wanawake kitambo. Kwa hivyo tunaona mambo yakibadilika, na nataka kuambia wananchi, uongozi wa akina mama sisi tumesimama gangari na tutawaonyesha tofauti. Tuwaonyeshe kwa nini wanafaa watupee uongozi.
Haya yanajiri wakati ambapo kaunti ya Nakuru imewateua wanasiasa wa kike kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa Agosti 8, wakiwa ni pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Nakuru Susan Kihika kuwania nafasi ya useneta, Jane Kihara nafasi ya ubunge Naivasha, Charity Kathambi eneo bunge la Njoro, seneta Wangari wa Gilgil miongoni mwa wengine. Mutua Kisali, MBCI.